Naitwa Mwalimu Zainabu Mohamed Abdalla, ni afisa elimu sekondari jiji la Dodoma. Katika wiki hii tunaadhimisha juma letu la wadau wa elimu. Kwa nini juma la elimu? Juma la elimu tunataka kukutanisha wadau wa elimu wote wajue nini kinafanyika kwenye mashule yetu, lakini sambamba na hilo ni kutoa zawadi kwa walimu wetu wanaofanya vizuri katika masomo pamoja na wanafunzi wanaofanya vizuri mashuleni. Lakini sambamba na hilo tunaangalia shughuli zote ambazo zimefanyika katika muda wote ule katika kuelekea juma la wiki la elimu. Tunaangalia masuala ya taaluma, tunaangalia masuala ya ujenzi, miundombinu, tunaangalia vipaji vya watoto wetu, tunaangalia vitu vingi vinavyohusu masuala ya elimu. Lengo kubwa ni kuwashirikisha wadau wa elimu wajue nini kinafanyika, waweze kuona, lakini pia tuweze kutoa changamoto zetu kwao ili kuboresha masuala ya elimu katika mkoa wetu wa Dodoma. Tunajua sisi peke yetu hatuwezi, tunahitaji kuwa na wadau, ndipo tunaweza tukavusha ili gurudumu la maendeleo. Kwanza Dodoma, kuinua vipaji vya watoto wetu, mashuleni tuna michezo. Mashuleni kuna walimu wetu wa sanaa za maonyesho, wapo wanafundisha. Lengo ni kuibua vipaji vya watoto. Nadhani katika wiki hii, hizi siku chache umeona watoto wanavyojua kuimba, wanavyogani mashairi, wameonyesha sarakasi. Huo ni ubunifu wa watoto, vitu vyao vingi sana wameweza kuonyesha pale. Lakini mashuleni kabisa wanafundishwa watoto. Kwa mfano Dodoma Sekondari. Dodoma Sekondari kuna music, of which music sasa hivi it is something else, kwamba inawainua sana watu. Lakini pia ukienda kwenye shule yetu moja ambayo ni ya private, iko pale Fountain Gate. Nadhani unaelewa nini ambacho kinafanyika pale. Kuna kila kitu cha amali ambacho kinatakiwa kufanyika. Fountain Gate wanafanya hivyo. Kwa hiyo Dodoma tunainua vipaji vya watoto wetu, tunafanya mashindano ya michezo, tunawashindanisha kwenye midahalo mbalimbali ambayo leo pia umeona, lakini pia tunawashindanisha watoto wetu kwenye vipaji vya michezo. Tunaona tunapata watoto wetu wanaweza kucheza michezo yote. Tunaona kuna wana muziki, kama unaona kale katoto kadogo kale kamekuwa the first katika mashindano ya UMITASHUMTA, na this time mwaka jana amekuwa mtoto wa pili. Manake vipaji hivi tumeviona na tunaviendeleza. Rai kwa wazazi wenzangu, unajua kuna mapokeo tofauti kwamba mtoto let's say akiwa mwanamuziki basi kwamba mtoto huyo hawezi kusoma. La hasha, vitu hivi vinaenda sambamba. Mtoto apate elimu, lakini pia aonyeshe kipaji chake. Wasiwanyime kuwapa hizo fursa hawa watoto kuonyesha vipaji vyao, wawape na wawasaidie.